Hata nimeamua sababu nimeona kuna watu wanakasirikia mimi kwa hii kiti, hawataki nisomeshe watoto ya West Pokot. Kumbe walipenda ile kitu nasema Wapokot hawasomi, wanaiba ng'ombe. Kumbe walikuwa wanapenda hiyo, na ni Wapokot viongozi. This time round nimeamua, niseme ama nisiseme, nimeamua Lonyangapuo hatoki kwa hii kiti ya gavana mpaka watoto wangu wote wasome Kiingereza ovyo ovyo, si ndio? Ili ndio mjue, ndio muanze ku keep off. Mimi naweka basari 20,000 mpaka ya kesho. Wakati nitaona niko na profesa 20, 30, mimi saa hii bado ni profesa, nimekuja niwe governor, ndio pengine nionekane kila, ndio watoto waone ukiwa soma utakuwa profesa, unaweza kuwa gavana, unaweza kuwa senator wakati ule, si ndio? Kwa nini nichukue viti yote? Kwa sababu I want to become a living example. Kuna watu wanauma mkono. Nendo poru nenyana. Atataka kuonyesha nini? Kulipa watoto ya nani yote ati kumbe mulikuwa na plan. Kwenu ipone na kwetu isipone. Nyinyi na degree yote mpaka mkwishe. Na wengine hapana. This time round kila kau mpaka kila kau nione moshi ya degree natoka ndani kila nyumba 8 mpaka 1,000, everybody will be absorbed. Wale wa certificate 5,000 kila mwezi, kwani ulikuwa nayo? Diploma 7,000, degree 10,000. Na tuna post nyinyi mwende mfundishe everywhere. Ile mambo ya kuniambia saa hii hakuna kazi, kiuone tena. Kila mtu. Sasa utakuwa na sabuni yako mwenyewe, utakuwa na kalamu na application ya kutafuta kazi nje. Yes, unang'ara. Wewe kwanza huyo lipstick unaweka. Si ndio? Uko sawa. This is the only county to watch. Sasa wale walikuwa wana waste time kwa social media, wengine Facebook, wengine WhatsApp, wengine Google. This time round twende tufundishe na tufanye kazi. Niliposema hivyo nikaulizwa juzi, na spika yenu umeruka kichwa, assembly haifanyi kazi, mtapitisha namna gani? Nikasema hata anaweza fungwa mkono alafu hii kitu ipitishwe. Sasa nasikia naenda kulia kwa redio, Lonyangapuo amesema nifungwe mkono na nipigwe. Aje? Nimesema hii sheria lazima ipitishwe, sababu wanapendanga kufunga assembly kama ni jikoni yake, so lazima ifunguliwe. Nasikia jana wameenda kwa polisi wanalia. Nilisema hii sheria lazima ipite. Wangapi wanasema watoto wetu wapewe kazi? Kama wewe ni kisingitio, tutakufungia nyumba yako ukae mpaka tupitishe sheria, ama tunakufunga mkono, si ndio? So kuja kulilia sisi hapa ovyo ovyo. Na mimi ndio nilikula kiapo kwa niaba yenu. Msaidizi wangu akadanganywa, akaenda Amerika, ameenda akiendanga. Nimetetea mwaka mmoja, mwaka mbili, mwaka ya pili, hadi mengine. Mimi naona natuma pesa hivi. Ate tusi Lonyangapuo. Unaweza kutusi hii mlima ya Mungu kweli? So, shene order. Hawajui Lonyangapuo ndio chama. Sasa kumbe kweli watu hawatumiangi kichwa. So Mungu awabariki watu yangu. Napenda nyinyi. Hey, oji chama Lonyangapuo pichai. Chama ye, oji chama, chama ye. Nikapanda shamba yangu eka 10. Sasa watu wanaenda kutoa tu mbegu mpaka hata imeiva mpaka hapa.
Oji jamai.
Mwezi wa pili, mwezi wa tatu pesa ikaenda mashule.
Mungu awabariki sana, nashukuru. Sasa yanyo.
Corona na flash, watoto kuja nje, kuja nyumbani na pesa iko shule. Hata nimepeana amri audit ifanywe kila secondary school ili pesa ambayo tulilipa ipatikane inaendelea vizuri.
Tusipate ati kumbe kuna mochwa na wanadamu wako na tumbo mingi kuliko ya watoto, na watoto wajaze nyumbani, si ndio? So hizo ndio vitu ambavyo tumeangalia sana kwa makini. Na nyingine ambayo ningewaambia wazazi, chungeni watoto wetu. Mumesikia mtetemeko wa nchi ikisema shule ifunguliwe, na ninarudia tu nikisema hatuwezi kufunga shule yetu, shule zetu zote kwa sababu ya kuogopa janga ya shida. We cannot close. Watoto wanaishi nyumbani, wanaenda town wazazi. Hiyo shida ingekuwako hata ingetukamata tu hata nyumbani, hawezi hepa. Lakini shule hata ni afadhali, sababu unafunga gate na kuandika gate, hakuna corona kuingia hii shule. Umbwa kali hatutaki, si ndio? So tumekataa hiyo yote, niseme ifunguliwe. Nimesikia national government sasa wanasema wanataka kuja kununua desks. Wameita DC, county commissioner, wananunua desks kwa mashule. Niliuliza county commissioner ya West Pokot jana, ni vizuri kufuata vile mmeambiwa, lakini ni vizuri zaidi mungeniita kama governor, tungeita wale walimu naita kesha, wale viongozi ya principals, tungeita headmasters ya primary school, tungeita mapastors, tusemesane. Kuna shule yenye unaweza kununulia desk na kumbe iko na desk. Kuna shule nyingine haina nyumba na unaleta desk, watanyeshewa pamoja na moto nje. So tungepewa tu hiyo, tungeamend. Si lazima tununue desk. Afadhali hata likae mawe unipe nyumba. Ama So I'm asking the national government, Ministry of Education, to really allow counties to improvise. Hiyo ndio terminology nataka wajue, walimu wanaelewa improvise. Si lazima ninunue kiti ya chuma huko mlima ya Mtele na kuna miti ya mbao ya bei rahisi ya kutumia, ili hiyo pesa ingine ya mchuma nitumie kuweka mabati, si ndio? Hata ingekuwa afadhali mabati yote ya Mabati Rolling Mills na Devki Group of Companies zinunuliwe na kupeana kila shule. Wazazi tafuta miti, jengeni vile mnataka, watoto wakaa mawe, poro kila mtu anakaa kilomita moja moja, wasikaribiane. Lakini sasa deski ndio hiyo, watu wanafinyana, watoto tatu kwa deski moja, homa moja ikiflow inashika. I'm not criticizing, I'm just saying don't come with a rigid regime ya plans. Weka sisi wenyewe tuweze kuadjust hapa.